Kwenye biashara ilikuwa ni kauli iliyotawala mazungumzo, ambapo Rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda ya Kilimo Tanzania Bwana Vincent Bruno Minja alisisitiza alipofanya mazungumzo leo na Mheshimiwa Balozi wa Ukraine Balozi Andrii Pravednyk. Rais Minja alisisitiza maongezi haya ikiwa ni sehemu ya kuangalia namna gani Tanzania na Ukraine inaweza kushirikiana na TCCIA inaweza na wanachama wake wanaweza kunufaika katika mashirikiano haya. Katika mazungumzo hayo walizungumzia ni kwa namna gani wataweza kushirikiana katika sekta ya viwanda, teknolojia pamoja na kilimo. Karibu sana.
My name is Andrii Pravednyk. I'm ambassador of Ukraine to Tanzania. I'm honored to serve as ambassador of Ukraine to your beautiful country. And I'm especially happy today since that's the first time I had the pleasure of meeting the leadership of Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. And we have a very, very fruitful meeting. We've been able to discuss different areas of future cooperation between Tanzanian companies and Ukrainian companies. And we already identify some priority areas where we would like to work together. And I hope that that first meeting will allow us to bring more Ukrainian companies to Tanzania, to bring Tanzanian companies to Ukraine. And at the end of the day, as already mentioned during the meeting, we're doing that for the benefit of our people. Thank you.
Leo tumekuwa na mkutano mzuri sana na balozi wa Ukraine kwa Tanzania ambaye anaishi Kenya. Aliomba tukutane na yeye leo, tumekutana na yeye, tumeongea naye mambo mengi sana yanayohusiana na fursa za biashara kati ya Ukraine na Tanzania, na tumekubaliana mambo mbalimbali, mojawapo ikiwepo ni kuwa saini MOU, makubaliano kati ya chemba ya Ukraine na chemba ya kwetu Tanzania TCCIA, lakini mengine ambayo tumekubaliana naye ni kuonyesha kwamba ni vitu gani ambavyo sisi kama Tanzania tunaweza tukapeleka Ukraine na vitu gani ambavyo kule Ukraine wanaweza kuleta Tanzania. Kwa hiyo secretariat ya kwetu sisi pamoja na ya ubalozi pamoja na Chamber ya Commerce ya Ukraine watavitayarisha hivyo vitu ambavyo tunaweza tukaingia katika MOU ili kuwezesha wafanyabiashara wetu wa Tanzania wajue ni vitu gani ambavyo wanaweza kupeleka Ukraine na vitu gani ambavyo Ukraine wanaweza kuleta Tanzania. Kwa uchache tu ambao tumeongea na balozi ni kwamba kule kwa kuna mahitaji ya mchele kwa sababu hawalimi mchele, kuna mahitaji ya kahawa kwa sababu kule kwa walimi kahawa, kuna mahitaji ya tumbaku kwa sababu kule kwa walimi tumbaku, na baadhi ya vitu vidogo vidogo kama viungo kama karafuu na vitu kama hivyo. Na kule kwao ni wazalishaji wakubwa sana wa ngano, wanazalisha sana mafuta ya alizeti, wana teknoloji kubwa sana upande wa kilimo hasa kwenye mbegu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeona kwamba tunaweza tukaingia makubaliano ili tuwezeshe na sisi wa Tanzania, wabiashara Tanzania wapate fursa ambazo wenzetu kule wanazo na sisi tupate fursa ambazo kule wanazo. Kwa hiyo mazungumzo yalikuwa ni mazuri sana na balozi anaomba sana ushirikiano na sisi tumempa ushirikiano wote na tuendelea kutoa ushirikiano wote ili tuweze kuwaunganisha Watanzania ambao wanafanya biashara na watu wa Ukraine ambao wanafanya biashara pamoja na wawekezaji wa pande zote mbili ili kwa pamoja tuweze kujenga nchi zetu mbili. Asante sana.
Naam, kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la TCCIA Business TV. Na pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter at TCCIA Official pamoja na LinkedIn. Karibu sana mpaka wakati mwingine. Mimi ni Steven Lucas Ngalia kutoka Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania. Bye bye.